Yetu iko limited na muda. Ndio maana leo hii ukiona unafanya kitu fulani kwa muda fulani, mchana unaitwa mchana kwa sababu unakuwa limited kwa masaa yake, na hiyo masaa ndio kitu tunaita muda. Na katika kila tunachokifanya kama wanadamu tumepewa limitation ya muda. Kila kitu tunachokifanya kinahitajika kufanyika kwa muda fulani na kwa wakati fulani. Na katika kwa mantiki hiyo sasa tunaangalia sasa ni njia gani, kwa sababu mara nyingi tumekuwa tuna masaa 24 ya siku, lakini unaona mtu mwingine kuna namna tofauti anavyoyatumia, kuna mwingine ana mafanikio kutokana na jinsi anavyotumia muda wake, kwa sababu the way unavyotumia muda, muda ni resource, muda ni rasilimali, muda ni zaidi ya pesa, kwa sababu mtu anaweza kutumia muda kwa namna fulani ukamzalishia pesa, lakini kuna mtu mwingine anaweza kupoteza muda asione thamani yake. Sasa tutaangalia leo ni njia gani sasa ya kuokoa muda. Njia pekee ya kwanza ni kuangalia ratiba yako, kuipangilia vizuri. Katika kila tunachokifanya inabidi katika mambo yako utengeneze schedule, utengeneze ratiba kwamba kuanzia unapoamka inabidi uwe na ratiba madhubuti kwamba nitafanya hiki kwa muda fulani, nitagusa hapa kwa kitu fulani, nitaenda mahali fulani kwa wakati fulani. Neno ratiba maana yake ni kwamba ni muunganiko wa kitu tunaita jambo fulani na wakati wake, linafanyika kwa mahali gani, kwa muda gani, na ni kitu gani hicho. Ndio kitu tunaita ratiba. Sababu watu wengi tumekuwa tukipoteza muda, tukipoteza masaa na dakika na mambo mengi kwa sababu tumekosa kuweka mambo yetu katika ratiba, katika mfumo. Kwa sababu dakika moja ina uwezo wa kukutengenezea mambo mengi, na ndio maana kwa dakika moja, dakika ni resource. Kwa sababu wenzetu wanatumia sekunde, wengine ukijiona unatembea kwenye dakika, kuna mwenzako anatembea kwenye sekunde, lakini kuna mwingine anatembea kwenye masaa, lakini kuna mwingine anatembea kwenye siku. Kwa hiyo yote haya, huo wote kwa ujumla tunaita muda. Kwa hiyo njia sahihi ni kupangilia ratiba yako. Na njia ya kupangilia ratiba yako sasa, ili ujue unaokoaje muda kwa kutumia neno ratiba, kuna kitu tunaita time management box. Ni kiboksi ambacho kinatuonyesha jinsi ambavyo unaweza kupangilia mambo yako. Na hili box limegawanyika katika sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza ni important na not important, alafu cha pili, sehemu ya pili ni urgent and not urgent. Urgent ni chenye haraka, alafu not urgent ni kisicho na haraka. Lakini important.
Yeah.
Namba moja, tutaangalia jinsi inavyomatch. Cha kwanza ni important and urgent, chenye umuhimu na chenye faida, chenye uharaka na chenye